Wake za waheshimiwa, kama uko na mume wako iweitwa mheshimiwa, hebu tupisheni njia, tupatieni muda tupumue. Wewe mume wako ampigiwa kura, tumemkampenia huku kwa kupigana na matiti, tukitukanwa na watu, ankalia kiti, ana pesa nyingi nyingi za kutupa. Wewe kaa nyumbani kwa kutulia. Wewe si ushaletewa kiti nyumbani? Si ushaletewa taji kuwa mume wako ni MP, mume wako ni MCA, mume wako ni governor? Sasa huku kwingine wakutakia nini? Wake za waheshimiwa, kaeni chini kwa kutulia. Acheni kushinda kwenye visimu mkitukana wake za watu, mkitukana wasichana wa watu, wanawake wa watu. Kaeni chini kwa kutulia. Wewe mwenyewe wajua mume wako mwanasiasa. Kufika nyumbani ni mara moja kwa mwezi, mara moja kwa wiki. Akija kulala taabani. Sisi tuko huku wanawake, twalea watoto, twawasomesha, na mume wako ana nyingi nyingi za kutoa. Ulikuwa unataka tufanye nini? Hiyo tabia kututumia vimessage mkituambia nitakukodishia waoni, nenda wakakupige, sijui wakakufanye nini. Baba zamu mume wako. Na kama ulikuwa hutaki aonekane na wanawake wengi, ungemtoa kwenye siasa. Zungumza na mume wako kwa kutulia. Yeye ndo mlegevu. Nilomtumia picha mimi message, alikuwa watafuta nini mpaka akaja akazikuta wewe umeziona? Si huyo mume wako ndo zumbukuku. Mimi ni mke wa siri. Mimi ni demu wake, kirango wake, danguro lake, inkuwaje mpaka akaacha message ukaja ukaiona? Si anogewa. Sasa wewe ukishanijua mimi na mume wanitafutia nini mimi? Uniue bure kama Sharon sahi alikufa akaacha watoto wake. Kisa na maana ni Obado. Mwatutafutia nini kutuua? Nyinyi wenyewe mshachoka maisha yenu, mumechoka. Shughuli zingine tuwawasaidia, tushukuruni. Wewe umechoka, nywele zimekushuka, haya mashavu, wewe bado mume wangu. Utuachi pia sisi tukabadilisha DNA na cells, akawa kijana ndo akarudi nyumbani pia utaki. Haya, wewe mume wako ankuwa MP, ankuwa governor. Hutaki atembee na wanawake warembo kama sisi. Tukienda conference hutaki tuonekane naye. Watu huku mabodi hadi uko na nani? Umemwona na Batuli? Sijui nini, sijui nini. Kaa kwa kutulia mama. Kaa kwa kutulia, nyumba kubwa waishi wewe, mimi bado naishi kwa one bedroom mume wako alionikodishia. Kwa kutulia mama. Mambo ya kuja kukaa ukichukua kisimu, nakuona na mume wangu sijui nini, wajiteremsha hadhi mama. Yule mwanasiasa la kwanza, la pili mwanamume, la tatu anshika pesa ambazo hazina mahesabu za mwananchi, zinaitwa pesa za ushuru, na lazima zitafutiwe watu wa kuzitumia, na tena wazatumiwa na watu wazuri wazuri kama hivi unavyotuona. Kwa hivyo kaa chini kwa kutulia mwanamke, sawa? Na hivyo ndivyo iko, pesa za ushuru wazatokea watu kwenye mapua, wananchi walia na nyinyi wake pia mko ndani ya manyumba mtalia. Upo? Ha? Twawashangaa. Watoto wetu hawajakwenda skuli mheshimiwa. Tumemkampenia, tumefanya kila kitu. Inkuwa ukiona simu mheshimiwa ni tunuku, ushanipigia simu, anipigia kelele. Nilikuwa nimwachie tu aibe pesa za wananchi alafu ale na wewe. Na mimi nilivyokuwa barabarani nikipiga kelele, ngitingisha nyanga huku, ngisema tano tena fulani 10. Fikiri matezo. Kaeni kwa kutulia. Alafu la mwisho nakwambia, mwanamume ni nyama ya choma. Ikiwekwa juu ya meza hivi kila mmoja iwatafuta palipo pamenona akate ale. Hakuna mtu ataka nyama iliyokonda konda. Sasa wewe niambie, hali hiyo ni nyama imenona, ina mafuta gai, imewekwa pale juu ya meza, yatoa damu, maji, yani ukikata yatoa juisi. Alafu sasa aje apate na pesa za serikali za wananchi, alivyo mtamu. Hebu tupisheni, tuacheni. Wanawake ambao mko 30 plus, 40 plus, 50 plus. Hii sunna ya Mtume wachaneni nayo, iwafai. Hii sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuolewa na vijana wadogo wachaneni nayo. Haitufai. Haitufai sisi ambao tuko na wasichana wakubwa nyumbani, wana matiti, wana wali, haitufai. Na sisemi ni wote, kunao vijana wadogo wana hekima, lakini tuzungumzieni maisha. Mimi 40 plus Nimeenda nimepatana na kijana na 39, 38. Aniambia amenipenda, ataka kunioa. Kasumba hii naona imezidi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii sunna haitufai. Hii sunna haifai sisi wanawake wa 30 plus kwenda juu. Haya tuseme mathalan, unkwenda pia wewe umezingulika kwa huyo Benten. Amekwambia ni sunna ya Mtume. Hiyo sunna ya Mtume iwa kuoa tu kwa sababu Mtume kamuoa Khadija miaka 25 na 45. Mtume mashallah alikuwa na maarifa sallallahu alaihi wasallam. Kiumbe kama yule hakuna. Unkwenda chukuliwa na hicho kibentena, akina kazi, akina chochote, akili zake zenyewe mbili kama unga ngano hazimtoshi. Unkwenda gigigigi, unkwenda mti ya chumbani. Mwanao mwanamwali watoka university akija kimwangalia yule iwashindwa amsalimie vipi? Jamani, ni ndoa ni heshima, ndoa ni hadhi. Umenielewa? Na si hadhi kwako peke yake. Ndoa ni kusikia raha ukiwa na ule mume wako, na si wewe peke yake. Ni kila mtu ambaye watoka katika kizazi chako. Awe kuna hadhi, kuna heshima, kuna presentation nzuri. Hiyo ndo maana ya ndoa. Wewe una haja gani ya kufanya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni mwanamume hata huwezi muonesha shangazi yako. Mwanamume mpaka unaona aibu. Unafanya sunna gani hiyo? Sunna kama hiyo haitufai. Sunna kama hiyo haitufai mpenzi, haitufai kabisa. We cannot become these men mothers. Hawa wanaume wengi wanataka mama zao wapendwe kama vile walivyopendwa na mama zao nyumbani. Mimi siko tayari kuwa mamake mtu. Mwanangu wenyewe mimi mwenyewe mzigo. Alafu tena we uje nazo akili zako mbili mbili, akili zako tatu, ukifanya makosa nataka nikuvumilie. Hati kwa sababu mimi ni mkubwa wako. My friend, una miaka 39, mimi sitaki kujua. Mimi umenioa ni mume. Na ni lazima uwajibike kama mume, niwe nina miaka 50, niwe nina miaka 60, hiyo utajua wewe. Lakini nataka uwajibike kama mume. Ukiamka asubuhi, chai chumbani, kazi kajitume. Just because umenioa na miaka 45, my friend, ati mimi niamke, ushanikanda usiku mzima mpaka ngiamka kiuno cha alika. Alafu nkiamka asubuhi pia ngupikie chai, ngupe, ngupatie na nauli. Mimi si mamako, mimi ni mkeo. Lakini hii sunna sisi haitufai. Tuna misichana huku ndani ya nyumba, misichana miaka 25, miaka 21. Huoni aibu wewe ukienda ukolewa na kijana ukaja ukamleta watoto wamuite baba? Which my friend, baba gani? Jamani, samahani. Wanawake ambao tuko na umri umepita, tunormalize kutafuta watu wa umri wetu. Mwanamume wajua hata akitoka chumbani akija akimsalimia mwanao, Salma vipi hali yako? Hata yule Salma, Amina, Najma wanaweza simama wakamwambia, ah, kweli baba chakula tayari, mtoto hata ni aibu. Lakini waenda kuolewa na mwanamume, kutaniana mtoto wako kutaniana na mume wako aone aibu. Mimi kuna mahali mtoto wangu mwenyewe wa kike afiki kwa mume wangu. Mwisho wa mtoto wangu wa kike mahali anafaa kufika kwa mume wangu ni mkono tu hapa. Ushumu huu mkono, kazi itakuwa imeishia hapo. Hakuna haji, hakuna kukaa faragha, hakuna nani, hata we babake mzazi. Lakini sunna zingine hazitufai, tuachane nazo. Tuachane nazo. Alafu dada zangu, hawa vijana tunaokimbilia wana nini? Hiyo shughuli tu. Watafuta kwenda kutolewa kiuno ndio kalale Makadara. Usinidanganye, tusidanganyane. Ukishafika miaka 20, 40, 30, 50, hauna nguvu kama vile ulivyokuwa ukiwa msichana. Tukubalieni tu ndugu yangu, tumbakia na hizi ngoma za siku mbili tatu, tufanye, tutoane hamu, watu wapate walale, waheshimiane. Mambo ya kupelekana yale mambio ya zamani saizi hakuna. Kuna umri ukisonga mbele watu wastiriana. Wengine huwa mpaka ndani ya manyumba ndugu. Sasa wewe ushafikisha miaka 40 na 50, undanganywa na wazungu life start at 40. Waenda kuolewa na kijana wa miaka 29. Ankuja kupa msondo ngoma wewe, umbaki awatembea kiuno kiko juu juu kama msengerui. Kwema. Kwema. Jamanini, Tena ukiolewa na mtu mzima ambaye ni mkubwa wako, jamani, kuna raha ya kuolewa na wazee jamani. Kila nikifanya kosa mimi akiniangalia niona mimi mtoto. Anibembeleza kushinda maelezo. Yaani unatakata wewe kuolewa na mtu mzima. Alafu mimi naenda kuolewa na kijana hapa subutu, mtu hata ana hikma, hajui waanza wapi. Halafu ngojeni niwaambie wanawake wa 40 plus. Ukishakuwa mtu mzima, that it means less drama. You prioritize your silence, your private and your peace. And that young man you are looking after is not going to give you peace. Maybe he's matured enough. But unaona hawa ambao tunawadharau miaka 50, miaka 60, ndugu yangu wabembelezwa kama mtoto mdogo. Yaani raha tena, waitwa baby, waitwa mama, waitwa bibi. Ukiuliza wasema wauliza watakaje mke wangu. Yaani raha. Hata ukifika katika shughuli mwambie mume wangu leo ninachoka, kwamba usijali. Akuletea maji ya moto akukanda. Raha ilioje? Raha ilioje? Tafuta sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama uende Makadara kiuno kiko kando. Ukaja kuazirika mtu mzima ovyo ukitembea huko hivi kiuno cha umma. Tafuta shughuli ya watoto wadogo, ankwenda kuvurutia bangi huko ankuja kukongoa na kiuno. Hey, tafuta rika lako akuoe.